Ndani ya jiji la Dar es Salaam, taarifa ya kurejesha tabasamu maeneo haya Mwananyamala, sio ngeni sana kwako, lakini kama ni ngeni basi enjoy, endelea kutufuatilia utafahamu. Rejesha tabasamu, rudisha tabasamu kutoka hapa Malkia Kids Mwananyamala Koma Koma. Mimi naitwa Modizo, behind the camera yuko Mtumbadi director P. Moja ya lugha kubwa sana ambayo inakuwa kwa kasi sasa hivi, ukiwa kwa Madiba kule huko SA unakutana na watu wanazungumza Kiswahili kwa sababu ndo lugha ambayo inapambaniwa zaidi kuwa international language. Achana na masuala ya ingeri na nini, hiyo ni lugha ya kibiashara, lakini lugha ya kupatana na mteja ni lugha ya Kiswahili. Mambo vipi?
Poa.
Leo tuko na Waswahili wenzetu.
Kabisa.
Umependeza sana.
Asante.
Nani huyo ameweka manjonjo au umevaa mwenyewe?
Mimi navaa mwenyewe.
Inawezekana umevaa mwenyewe lakini umepewa mawazo.
Hapana, mawazo kwangu mwenyewe.
Bwana, mimi naitwa Modizo na ni mtangazaji kutoka CMB Bright TV. Wanaotazama wale kule wale wanataka kufahamu unaitwa nani?
Mimi kwa majina ambao watu wananifahamu naitwa Madam Mamba.
Madam Mamba, tuitazame kamera sasa tuzungumze vizuri. Vipi lakini nyumbani salama eh?
Namshukuru Mungu.
Umeondoka wako poa kabisa.
Wazima sana.
Asante sana. Tumekutana hapa Malkia Kids, nazungumzia Mwananyamala Koma Koma kwa sababu ya kurejesha tabasamu. Kitendo cha kufika hapa tunakutana na wadada wenzako wamewaka, wamependeza nini, umejisikiaje?
Nimeenjoy sana. Sana nimeenjoy kwa sababu yani wamekuja kwa ajili sio kupendeza, sio nini, haijalishi mtu ujeje. Vyovyote utakavyokuja, ila kwamba kuja tu kwa ajili ya watoto, mimi nimeenjoy sana.
Na kuna kitu umejifunza zaidi, ni darasa kubwa zaidi kuona watoto ambao walitamani waishi kama wanavyoishi watoto wenzao sasa hivi wako under family, lakini Mungu akasema no, nyinyi kuna mazingira na waandalia muishi. Ukitazama tu hii picha inakupa maana gani?
Nafurahi sana kwanza mimi bado binti mdogo ila pia ni mama.
Lakini una mtoto.
Yes, kwa hiyo lazima nifanye kitu. Ina maana hata mimi nisipolipwa mimi, basi mtu atakuja kumfadhili mtoto wangu. Sababu kuna leo na kesho. Sisi binadamu tumekuja na tutaondoka. Kwa sababu nisipofanya kitu vizuri kwa ajili kwa watoto wengine, mimi mtoto wangu nani atamuonea huruma?
Hakika.
Yes.
Bwana, acha nikwambie kwamba tunaweka fedha benki, benki ikiungua haulipwi papo kwa papo mpaka wakae chini uangalie na nini, lakini unapohifadhi kwa Mungu, Mungu ana watu wa kuja kulipa kwenye kile ambacho umekiwekeza. Una imani wewe?
Imani hiyo ipo kubwa sana.
Unasomaga Bible Madam Mamba au unasomaga Quran?
Vitabu vyote.
Vyote unapita pita.
Yes.
Na huo ukisoma unajifunza baadhi ya maisha haya ambayo leo tumeyafanya yalikuwepo wakati huo. Yaani sehemu watoto wanalelewa ambao wamepoteza wazazi wao yalikuwepo. Lakini sasa hivi kidogo dunia haiko busy sana na masuala ya dini, ndio maana watu hawawekezi huko. Unafikiri wapi paekwe sawa kwenye jamii?
Kwanza jamii tufanye kitu, kila kitu unachokifanya wewe, hata riziki unaoipata, mimi naamini kuwa ni Mungu, si wewe peke yako.
Sure.
Japo wewe ndio unanyanyuka unaenda kutafuta, ila ni Mungu. Kwa sasa huyo Mungu wewe unamlipaje? Huwezi kwenda baa ukamlipa, huwezi kwenda sijui wapi ukamlipa, unamlipa kwa kutoa sadaka.
Hakika.
Ndio hivyo.
Sawa, tupo hapa lakini nimesema tunazungumza kidogo Kiswahili na Uswahili wenzetu. Kuna wadada ambao wako mtaani wameandika bango, tunakodisha wadada wa kulia msibani, tunakodisha wadada wa kushutana na nini. Ukiona yale matangazo yale na wewe ni mdada, huwa unafikiria nini yani? Wapi wamekosea hawa? Au ni ajira?
Huwa inanikata.
Tuweke sawa, yani tuweke sawa. Hivi vitu vipo na ni wadada wanafanya hivi. Kwa upande wako ukikutana na hii bango kabisa, labda liko Mwananyamala hapa, tunakodisha wadada wa kulia msibani, wa kuchamba, na wewe ni mdada, hebu jaribu kuvaa hivi viatu yani.
Huwa inanikata sana. Kama mdada, kama mwanamke. Kwa sababu mtu huwezi sawa ndio wengine wanafanya labda ni ajira, ila huwezi kujidhalilisha. Asilimia kubwa sisi wanawake, baadhi ya watu wanakuwa wanadharau. Alafu sisi wanawake hao hao ndio ambao wanawake sasa hivi tumelibeba taifa. Si umenielewa?
Sure.
Kama mama yetu. Kwa hiyo kama mama yetu anafanya vitu ambavyo vizuri, kwa nini na sisi tujizalilishe? Si umenielewa? Mtu huwezi, unajua kuna kazi zingine mtu ni kama kujizalilisha. Japo kama ndio watakuwa wameniona vipi, watanisamee. Usijizalilishe, beba beseni lako la matunda, uza. Si umenielewa? Uza karanga, uza nini? Ni moja ya heshima kuliko kujizalilisha ni kitu fulani. Huwa mimi inanikata sana.
Moja ya wanyama wakali zaidi ukimeshen, ukianza na simba huwezi kumtaja, kukosa kumtaja mamba. Na wewe unaitwa Madam Mamba, why?
Yes, mimi ni princess wa mtoni.
Mto wa mamba au?
Mto wa mamba. Yaani ukishakuja kwangu, uje taratibu.
Nimepoa.
Ukija hivyo mimi nakung'ata.
Kuna watu washakanyaga alafu ukaleta umamba tu mtaani.
Mimi nimenyooka bro, mimi nimenyooka. Wewe ukitakapokuja ndo nitakapokupokea, ila mimi ni mtu wa watu.
Wow.
Yes.
Ukikuta kuna tukio la ajali, labda mwenye gari kamgonga mwenye bajaji, alafu mwenye gari akampiga tena mwenye bajaji, na we upo, unatumiaje nafasi yako kama raia mwema?
Imekuwaje hapo?
Mwenye gari kamgonga mwenye bajaji, alafu mwenye gari akashuka akampiga tena mwenye bajaji, na we upo, yani unalicheki lile tukio, utatumiaje nafasi yako kama raia mwema?
Muda huo kutakuwa kuna vitu vya
Yaani vurugu vurugu tu, na we upo lakini.
kwanza nitatumia hekima ya kwenda kuuliza, kwa sababu unaweza ukasema ni nini, kumbe mwenye bajaji ndo mwenye makosa.
Sawa, nimekuuliza hivyo, nataka tu uwaambie wale ambao kunapotokea vitu kama hivi hawatoi kwanza msaada, wanachukua simu zao na kushuti matukio. Nataka uwanyooshe kidogo.
Sawa. Cha kwanza inatakiwa ufike kwenye eneo la tukio, hujui nini kimeendelea. Kama kosa unaweka sehemu sawa, na kama mtu kapata tatizo unatakiwa umchukue uende ukapeleke taarifa. Unavyoanza kushuti huyu mwenzio anaumia, ina maana kwamba wewe ni kile kitu ambacho umekipenda. Yes, ndio hivyo. Kwa tusifanye hivyo, ni kitu ambacho tuanze kwanza kusaidia, halafu baadaye mambo mengine baadaye.
Madam Mamba anajishughulisha na nini?
Madam Mamba, mimi ni msanii.
Wa kuimba, wa kuigiza?
Naigiza, ila pia naye napenda music.
Wow. Hebu tuimbie kidogo basi.
Siwezi.
Hata nyimbo ya Nandi kidogo tu basi, imba moyoni moyoni.
Hapana, ila napenda sana muziki.
Tuimbie kidogo basi, nakupa hiyo nafasi, una sekunde kama 40 hivi. Watu wanataka kusikia vocal.
Mimi napenda taarabu.
Tondoke we, tupe tu.
Samani ya pendo iko wapi?
We
Madam Mamba mwenzenu nazalilika, maisha nayaona mafupi.
watu wa taarab. Bana, sasa la mwisho la kuzungumza na mashabiki wa kwako,
Nawapenda sana, mnisapoti sana sana na nawahitaji sana.
na unapatikana hivyo hivyo Madam Mamba kwenye mitandao ya kijamii.
TikTok unapatikana Shazma 03.
Hii imenyooka hii. Hivi madam, mambo, umependeza.
Poa. Asante.
Hem, jiangalie kwanza.
Hapo umenidanganya, hapo umenidanganya.
Umeona ulivyowaka. Basi sawa, karibu sana kwenye exclusive interview. Tuko hapa kwenye kurudisha tabasamu. Umefika tu ukakutana na huu umati ukajisikiaje?
Kiukweli nijisikia amani sana.
Kwa faida ya watazamaji kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Baby Angel.
Bebe Angel.
Yes.
Hili ni jina official, hili jina la kutoka kwa familia ndo hili.
Naitwa Angel Tobias Mwatharonga.
Kwa Bebe Angel ni jina la kutafuta ugari.
Hilo la kutafutia ugali hapa na pale, harakati za mtu mweusi.
Mkiwa saluni unasuka hivi alafu saluni haina story, utarudi tena hiyo saluni? Yaani unasuka hamna story mpaka unamaliza.
Hapana, huwezi kurudi kwa sababu mlipo wawili watatu lazima stori ziwepo. So ukiona mtu amekaa kimya maana yake hajapenda ujio wako. Kwa hiyo lazima ujiongeze.
Ni kweli saluni watu wanasengenyana sana.
Ndio, kusengenyana kupo, lakini kikubwa ujue ni kipi kimekupeleka. Hilo
Una rafiki yako unamkubali sana
yeah, yupo sana.
kabisa, siri zako za kwake.
Yaani mpaka za ndani.
Ukigombana naye kwa haraka haraka zaidi unahisi lipi atakwenda kulilipua,
Kiukweli ni mengi, sio moja wala mawili.
kwa anaweza akakuchafua.
Sana sana.
Sawa, umeguswa na nini mpaka sasa ukatoka nyumbani moja moja mpaka kwenye kurudisha tabasamu hapa Mwananyamala?
Kiukweli nimeguswa na vitu vingi sana kwa sababu hususan kwa watoto ambao tumekuja kuangalia hapa. Unajua hata wao wanapenda kuwa na furaha kama sisi wenyewe ambavyo wengine tumelelewa na wazazi, baba, mama. Kwa na wenyewe wanapenda ule ukaribu wa watu ili wajione na wenyewe kwamba ni jamii ya watu katika watu. Kwa ndio maana tumependa sana kuja hapa, kwa hiyo tumekuja kurudisha tabasamu iliyopotea. Hivyo tuna enjoy nao.
Hivi ni kweli maisha ambayo sisi tunaishi kuna sura ambayo unaona hii sura inafaa kama kuwa kiongozi, hii sura inafaa kuwa daktari? Hayo mazingira yapo kweli?
Ndiyo yapo.
We sura yako unafaa kuwa nani?
Mimi.
Yaani mtu akikutazama kwa haraka haraka hivi.
Kwa ndoto zangu mimi hapa, yani ninatamani kuwa ni kamera woman mkubwa sana East Africa nzima.
Wow.
Yes.
Sijui nikupongeze basi, hongera sana.
Asante.
Na ushaishi kwenye hiyo cameraman au woman camera?
Ndio, ninaishi humo na bado niko humo na ninaomba Mungu zaidi nipate mtu wa kunishika mkono, aidha nipige hatua moja au nyingine.
Na unashuti vizuri tu.
Yeah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nashuti vizuri na vitu vinaonekana.
Unamaliza unashuti, una edit na nini au unashuti tu?
Nina shoot na kuedit, so nipo kwenye mafunzo ya kumaliza final kwa ile editing, lakini nategemea ndani ya miezi miwili ijayo niwe Konki Master.
Mbona una chembe chembe za uigizaji hivi?
Ndio, chembe za uigizaji ninazo, pia ni mwigizaji, ni model. Unajua tunapambana hapa na pale, popote pale tunapoona kitu kinapatikana, kikubwa mkono ende kinywani, lakini ndoto zangu kubwa sana ni kuwa camera woman mkubwa sana.
Uko kwenye pantoni sasa hivi unavuka posta kwenda Kigamboni. Alafu unaona kuna gari zinaingia na sheria ya pantoni huruhusiwi kuwa ndani ya gari. Anashuka Wema na Irene Uwoya mfano. Kila mmoja anashuka kwenye gari yake. Wakakaa sehemu ambayo wako mbali na wewe, lakini wamekaa mbali mbali. Wewe utaenda kukaa karibu na nani? Yaani utatoka upande ambao uko wewe, utamfuata nani ili uwe naye tu karibu?
Cha kwanza nitaenda kwa Wema.
Wema Sepetu, madam.
Yes. Madam.
Unaelewa pia maisha ya Wema.
Ndio, ninaelewa, ninampenda na namkubali kwa sababu ni mtu wa tabasamu.
Ulijisikiaje pale alipokula kichapo kutoka kwa Whozu?
Hiyo ni kawaida kwa wanawake kwa sababu huenda kuna moja au mbili alikosea, baada hapo ndio ikabidi adhibiwe, lakini makosa kwa binadamu ni kawaida.
Kaka mkubwa kashaye kukupiga anayekumiliki.
Hapana.
Kwa hiyo wewe hufanyi makosa.
Makosa yapo, yani kikubwa hawezi kunipiga kwa sababu bado sijapata ule wa kuniweka ndani kabisa. Kwa huwezi kumpiga mchumba, yani mchumba unampigaje yani?
Sawa, leo tuko hapa kwenye kurudisha tabasamu. Tukio zima lote hili limekupa elimu gani?
Tukio zima limenipa kwamba inatakiwa watu tuwe na umoja, tupendane. Katika vitu kama hivi inatakiwa tuwe na ushirikiano mkubwa sana.
Basi sawa, kwa faida tu wanaokutazama labda wanataka kwenda Insta kule kupiga story na wewe, wanakupataje?
Wanipata kwa jina la African Beauty.
We, kwa nini Afrika?
Yes. Kulingana na rangi yangu ilivyo, so ninaishi Kiafrika zaidi.
Ah, kwa umewakilisha East Africa nzima.
East Africa nzima, ndio maana nasema natamani kuwa mtu mkubwa East Africa nzima.
Umezaliwa mkoa gani?
Mkoa wa Mbeya.
Usingezaliwa Mbeya, ni mkoa gani unatamani ungezaliwa sasa hivi?
Nisingezaliwa Mbeya, yani hapo kwa kweli.
Basi tukutane Dodoma. Heshima yako mzee wangu.
Bwana gudi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Tusiende mbali sana. Naona umekula uvieni mzee.
Yes.
Kuna tofauti yote una feel?
Unajua ukiwa kwenye hizi tasnia lazima upoe. Kwanza muhimu lazima upoe.
Umepoa.
Yes, nimepoa.
Wow. Eh bwana, tunazungumza na nani?
Kwa majina naitwa Loli Laba Classic.
Loli?
Loli Laba Classic.
Haina noma. Tumekutana hapa kwenye Rudisha Tabasamu kwa wadogo zetu ambao wanalelewa kwenye vituo vya watoto yatima, haswa hichi cha Malkia Kids. Niambie mzee wangu, unafikiri maamuzi ya kukubali na kutekeleza, kuweka muda wako na chochote kile ambacho umekitoa yametoka wapi?
Mi naona tumeona imefika ni wakati sahihi wa kwenda kurudisha tabasamu kwa wale wenzetu ambao ni watoto yatima. Unajua kuna wakati nao wanatamani kuishi maisha ambayo sisi tunaishi, lakini ndo hivyo, Mwenyezi Mungu bwana aliamua kufanya yake bwana. Kwa hiyo na sisi tukaona kwa nini tusishare na wenzetu, ni moja ya sadaka kwetu. Yes.
Sawa, tumekutana hapa mzee wangu, umejifunza nini ukiona raia movement za washikaji na nini, watu wameitikia uzuri zaidi, tunaongea lugha moja kurejesha tabasamu. Hii inakupa nini mbele?
Kiukweli kuna vingi nimejifunza. Cha kwanza wanasema kuishi na watu vizuri. Unapokutana sehemu kama hii, unakutana na watu tofauti tofauti. Pia unapokea maono tofauti kutoka kwa washikaji. Mmoja atakwambia hiki kizuri na kichukua, kibaya unaachana nacho pale pale. Kwa hiyo nimekutana na washikaji wengi, nimeenjoy kiufupi yani.
Haina noma mzee wangu, umefika hapo, umejionea utaratibu uko sawa. Natarajia kukuona kwenye movement nyingine za aina hii.
Yes, yani tarajia huu sio mwanzo na wala hautakuwa mwisho. Kwa hiyo tarajia zaidi makubwa zaidi ya haya.
Kwa mtu ambaye anakutazama anataka kujua unajishughulisha na nini.
Actually mimi nipo ni mwanamuziki.
Okay.
Yes.
Una rap, unaimba.
Mimi na rap.
Haina noma, watu wa hip hop wakina Young Young zimekuwa nyingi.
Yeah.
Unasikiliza zile sijui track namba 0, sijui track namba ngapi, wakina nani, wakina ile mabishano ya hapa kwenye hip hop. Hii inajenga, inabomoa.
Ile inajenga kwa sababu unatanua ubongo zaidi. Yaani kama unampa msanii challenge. Yes.
Tumeona kuna baadhi ya watu wana rotate kwenye tasnia, wanafanya kazi zinasogea.
Kwenye upande wako labda unaona kuna nafasi ya kuchange kuhamia kwenye mapiano ili tusogee kama wakina Chino Kid, tuna mafanikio makubwa zaidi.
Iko hivi, unajua unaweza ukatamani muziki ambao unafanya mtu alafu ukafanya usikufikishe sehemu fulani. Mimi actually nitadili kwenye muziki wangu, huu ndo muziki wa kibongo zaidi.
Kuna mwamba kutoka Dodoma ameimba Ipapu imepotea. Kama ulisikiliza hiyo ngoma, sitaki kumtaja jina, ni mwamba kutoka Dodoma lakini
Sijasikiliza bado.
basi itafute hiyo kazi, ni ya jamaa kutoka Dodoma, sikwambia anaitwa nani, lakini ashaikuaga na mahusiano na Official Nai.
Basi nitaitafuta.
Itafute mzee wangu. Sasa la mwisho tu la kuzungumza na Watanzania, unawaambia nini Watanzania?
Ndio. Na cha kuambia Watanzania ni kwamba wazidi kutuonyesha support. Unajua sisi tunategemea wao, bila wao sisi si chochote. Unajua wao wakitusupport sisi ndo tunaenda zaidi.
Sure.
Yes, kwa hiyo wao waonyeshe support zaidi kwa kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, kutupa support zaidi.
Wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Hususani YouTube unapatikana kwa jina la Lolilava Class, Instagram official Lolilava Class, TikTok Lolilava Class na Facebook Lolilava Class.
Mambo vipi bro?
Fresh ni aje kama kawaida.
Uko poa? Nazungumza na nani kaka?
Nazungumza na Kitwana Dean ambaye ni mwigizaji, nafanya series movie, yeah.
Wow, hongera sana. Bana, hapa leo wamejaa tu waigizaji na ni swala ambalo linafanywa na washikaji zangu ambao wana manage casting mbalimbali kwenye masuala ya movie, fashion, modeling na vitu vingine vingi, na ndio maana unaona Kate napiga naye story basi anagusa movie. Niambie mzee wangu, tuko hapa kwenye kurejesha tabasamu kwa wadogo zetu. Huenda umekutana na mtu mwenye mtoto mwenye age kama Ankari, kama mtoto wetu na nini, ukitazama tu wale walikuwa na familia kama sisi lakini Mungu amefanya ya kwake katika mahaba ambayo anayo leo, analelewa hapa. Hii inakupa funzo gani?
Mimi binafsi naona kwamba hii inatuonyesha kwamba ukubwa wa Mungu, cha kwanza kwamba Mungu huaga analopanga ndilo ambalo linafanyika, na sisi kama wanadamu hatuna uwezo ama namna yote ya kupingana na Mungu. Lakini pia nikirejea katika swali lako ni kwamba mara nyingi tunapokutana na ndugu zetu ama watoto zetu wenye uhitaji, labda niseme kwa namna moja ama nyingine, wale ambao familia baba mama wametangulia mbele ya haki, umeelewa, au wale ambao kutokana na ugumu wa maisha umetokea sehemu fulani, kuna sehemu nyingine ukajikuta na watoto wa mtaani, umeelewa. Kwa hiyo sisi kama wanajamii tunapaswa kuwashika mkono, umeelewa. Hatupaswi kuwabeza ama hatupaswi kuwatenga na kuwajakaa sawa.
Tuendelee kufanya vitu vya kheri sana. Mimi kazi yangu ni kudambua dambua katika imani mbalimbali, na bado tuko na ndugu zangu hawa wanazungumzia Waarabu na kauli zao, wanasema waqulu baina bil haqi. So tunapofanya baadhi ya vitu kuna haki ambayo itakuja kupita mbele, na moja ya haki ambayo mnaitengeneza nyinyi ni hii.
Yes, na hiyo pia katika imani za dini, yaani Wakristo, Waislamu pia nazungumza hivyo. Kwa maana yeyote mwenye kurejesha chochote kidogo, basi Mungu anambariki ama anambless sehemu kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo sisi kama binadamu na sisi kama wanajamii ambao tumebahatika, tunapambana, tunapata riziki, tunapaswa kuwakumbuka watu kama hawa. Umeelewa? Kwa sababu issue ni kwamba hawa watu ni watu ambao wanatamani au wangetamani kuwa sehemu ya familia. Umeelewa? Yaani wakapata zile basic needs kama watoto wengine.
Yes.
Umeelewa? Kama shule, maisha mazuri, malezi mazuri na nini. Lakini ya Mungu ndio yametokea, mwisho wa siku wanajikuta kwamba wengine wanaishia mtaani, wengine wanaishia sehemu kama hizi. Yaani ni watu ambao ni wema ama wenye busara, wanachukua wanaweka sehemu kama hizi ili mradi wawape malezi bora, umeelewa, na pia wawajenge katika misingi imara ya kibinadamu na kiutu na kumpendeza Mungu pia. Kwa sababu wakisema wawache mtaani wazurule na nini, mtaa utakuwa mbaya sana, mtaa utachafuka. Kwa sababu mara nyingi asilimia kubwa ya mtaa unalea sehemu kubwa ya ovu kuliko sehemu kubwa ya wema.
Wow.
Yeah, kwa sababu mtaani kuna vitu vingi viko mtaani, vibaya, vizuri, lakini unakuta aliye mtaani mara nyingi anayekuwa tangia kwa mdogo mara nyingi anakamata ama anaadapt vile vitu ambavyo ni vitu bad proper, anasema tabia mbaya ama tabia ovu. Kwa hiyo wale ambao watu wenye utu wanaochukua watu kama hawa wanaweka sehemu kama hii ili mradi wawatengenezee katika misingi bora na misingi imara, kwa sababu mwisho wa siku watu wana malengo, wana ndoto, yeah, ili waweze kutimiza malengo na ndoto ambazo wako nazo.